Makala iliyopita nilizungumza au nilikuelezea kuhusiana na Illuminati, nikakuelezea kuhusiana na Freemason, lakini pia nilieleza namna ambavyo jamii hizi mbili za siri zinavyoshirikiana vizuri, lakini sikukupa mifano hai ya kuonyesha uhusiano baina ya Freemason pamoja na Illuminati. Ndani ya makala ya Illuminati Season 2 nimekuandalia uhusiano baina ya Illuminati lakini pia Freemason. Hakuna Illuminati bila ya Freemason na hakuna Freemason bila ya Illuminati. Mwaka 1776 wabunifu wa mambo wanasema Illuminati ilianzishwa. Je, unajua mwaka gani Freemason ilianzishwa? Ndani ya makala hii nimekuandalia miaka sahihi ya Illuminati pamoja na Freemason kuanzishwa na namna ambavyo imeshirikiana. Hakika dunia sasa, kama huitambui Illuminati na kama huwatambui Freemason, sijui utakuwa kwenye upande gani. Twende tukatazame makala hii Illuminati Season 2. Kuna uhusiano mkubwa baina ya jamii hii ya siri ya Freemason na nchi kubwa ya Marekani. Mfano, muhuri wa taifa la Marekani na alama zilizotumika kutengeneza muhuri huo unaonekana kwenye noti ya dola moja ya Marekani. Unapotazama dola moja ya Marekani utakuta kuna alama ya pyramid upande mmoja na alama ya tai upande wa pili. Maelezo hayo yanajitosheleza kutuonyesha kwamba alama zilizotumika kubuni muhuri huo Marekani zinatokana na Freemason. Si hivyo tu, noti moja ya Marekani ina pyramid likiwa na jicho, tai akiwa amevalishwa bendera ya Marekani. Hapa watu wanasema ndipo penye nguvu kubwa ya Illuminati. Katika dola moja ya Marekani ndipo tunakuta kile kinachoitwa The Great Seal of the United States of America. Kuna vitu vingi vinavyoelezea jinsi Illuminati wanavyohusika katika ubunifu wa muhuri huo wa taifa lenye nguvu kubwa duniani. Ubunifu huo waliupata kutoka kwa Mungu. Mungu wao anayemwabudu wanamuita Gaatu. Yeye ndiye mwenye jicho katika pyramid lililoko kwenye muhuri huo na kwenye dola moja ya Marekani. Wabunifu wa muhuri huu walikuwa ni watu sita, ikiwa na ishara kwamba walikuwa chini ya utawala wa nambari 666. Watu hao walikuwa ni Benjamin Franklin, John Adam, Thomas Jefferson, Francis Charles Thompson ambaye pia huyu alibuni bendera ya Marekani pamoja na William Barton. Ukitaka kuwajua zaidi kwa kina na kwa uelewa zaidi, basi kitabu cha Illuminati 666 kinawaelezea vizuri kuanzia walipoanza kuibuni bendera mpaka wakabuni wimbo wa taifa hili la Marekani. Tuachane na hapo. Katika pyramid iliyoko kwenye dola moja ya Marekani, chini kabisa utakuta maneno haya M D C C L X X V I. Hizi ni namba za Kirumi, alafu kisha kuanza kozi za tofali hadi kozi 33, ikimaanisha digrii ya juu kabisa ya Illuminati. Maswali mengi najua unajiuliza, kwa nini basi ziitwe digrii 33? Basi acha nikujibu hivi. Wengi wamekuwa wakitafsiri maneno M D C C L X X V I, nambari hizi za Kirumi, kuwa ni mwaka 1776 ambapo taifa lenye nguvu duniani lilipata uhuru wake. Lakini ukweli ni kwamba haya maneno yana maana ya kwamba Mei 1 mwaka 1776, tarehe hii ilianzishwa Illuminati. Pia kwenye pyramid lililoko kwenye dola moja ya Kimarekani kuna neno Annuit Coeptis juu ya pyramid, yakimaanisha Our Enterprises Au our conspiracy has been crowned with a successful, yaani njama zetu zimepata mafanikio. Na chini kabisa ya pyramid kuna maneno Novus Ordo Seclorum yakielezea asili ya lengo la njama hizo, yani huitwa the New Order of the Ages, yani mpango mpya wa vizazi. Sasa ukiyaweka pamoja maneno haya yanamaanisha kwamba Illuminati wanatangaza kuzaliwa kwa mpango mpya wa kipagani. Kwa mujibu wa kitengo cha hazina cha taifa la Marekani, tamko lilitolewa Agosti 15 mwaka 1953 ambapo kulitolewa maana halisi ya alama zilizowekwa nyuma ya dola moja ya Marekani. Jicho na umbo la pembe tatu lilimaanisha Mungu aonaye yote. Pyramid ni alama ya kuwa na nguvu na uweza, na kwa vile pyramid hilo linaonekana kutokamilika, ina maana kwamba kuna kazi bado inaendelea kufanyika. Kumbuka Mungu anayetajwa hapo ni Mungu wa Misri, anaitwa Horus, ambaye jicho lake kamwe haliwezi kufumba wala halisinzii. Kwa upande mwingine tunamkuta tai akiwa ameishikilia vitu miguuni mwake. Kwenye mguu wa kulia tai huyo amebeba tawi lenye majani 13 yenye matunda ya mizaituni 13 vile vile. Maana yake ni kwamba namba 13 inawakilisha familia 13 za Illuminati, yani Illuminati Bloodline. Na maana ya matunda ni jinsi taifa la Marekani linavyotoa misaada ya hali na mali. Maana ya majani ni jinsi Marekani inavyojishughulisha na kutafuta kile kinachoitwa amani duniani. Inadaiwa kwamba Marekani ndio inaongoza katika kutoa misaada kwa wakimbizi kwenye mashirika mbalimbali, hususan katika shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR. Inashangaza kwamba hata nembo ya UN na UNHCR ina tawi lenye majani 13 kama lile alilolishikilia tai anayewakilisha Marekani. Juu ya kichwa cha tai kuna nyota 13, nyota ambazo zinatengeneza umbo lenye pembe sita au wazungu huita hexagon. Hapa namba 6 inawakilisha alama ya utawala wa Illuminati na mnyama wa nambari 666 ikiwa ni idadi ya waliohusika kubuni mhuri huo wa Marekani. Katika mguu wa kushoto tai huyo amebeba mishale 13 vile vile. Mishale 13 maana yake ni kwamba familia hizo 13 za Illuminati ambazo ndizo zinatawala Marekani ziko tayari kufanya vita na taifa lolote lile litakalotishia amani dunia. Pia taifa hilo litakuwa tayari kufanya vita kwa jinsi ya tai arukaye na kushambulia popote duniani. Sasa acha nikupe siri moja hapa kabla sijaendelea mbele, na siri hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Illuminati nambari 666. Biblia inaelezea wazi kwamba Shetani amekuwa mpinzani wa Mungu tangu mwanzo wa historia ya ulimwengu huu, akijaribu kuutawala ulimwengu kutoka mikononi mwa Mungu. Wote hawa wawili, yaani Shetani pamoja na Mungu, hutenda kazi kwa kutumia mawakala ambao ni binadamu ili watawale dunia hii. Hali hii tunaiona katika kitabu cha Daniel, wakati Daniel alipokuwa akiomba kwa muda wa siku 21 katika ombi lililopata majibu baadaye. Wakati malaika wa Mungu alipomwenda Daniel, alimwambia kwamba Mungu alikuwa amesikia ombi lake na kujibu tangu siku ya kwanza alipoanza kuomba, na alimtuma malaika huyo ili aende kumpa jibu. Hata hivyo, malaika huyo alicheleweshwa na mapepo wa shetani ambao walikuwa wanapigana na malaika wa Mungu. Vita hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya nini basi? Vita hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuona ni nani haswa anayetawala wafalme wa dunia hii, maana wao ndio wanafanya maamuzi kila siku ambayo yataathiri historia ya mwanadamu. Namba 2, mwanahistoria aitwaye Edward Gibbons aliandika katika kitabu chake kiitwacho The History of the Decline and Fall of the Roman Empire kwamba sababu kubwa iliyosababisha kuanguka Wa dola ya Rumi iliyotawala takriban miaka 1200 ilikuwa ni njama za siri ndani ya serikali yenyewe. Wakati huo walifanya njama hizo, walikuwa wakifanya kazi ya kujiangamiza wao wenyewe. Walifanikiwa kuwadanganya wakazi katika dola hiyo. Mtu yeyote akijifunza historia yuko tayari kuirudia. Kwa hiyo tunapaswa kuamka na kuwa na tahadhari ya njama zinazotukabili na mipango au na mpango mpya wa ulimwengu, yani New World Order kutoka kwa Illuminati. Illuminati na Freemason walifanikiwa kubuni ramani ya jiji la Washington DC huko Marekani katika maumbo ya Freemason. Picha ya ramani ya jiji la Washington DC ikiwa na umbo la pentagram linalotumiwa na waabudu wa shetani ikiwa ni sharti la kupata nguvu kutoka kwa shetani. Maeneo muhimu ya jiji la Washington kama vile White House na US Capitol, sanamu za makumbusho ya marais wa Marekani yalibuniwa na Freemason na kujengwa katika mitindo ya Kifreemason. Utakumbuka kwamba makao makuu ya Wizara ya Ulinzi yamejengwa katika umbo la pembe tano, yani Pentagon, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya namba 5 katika Freemason, namba ambayo imebeba maana kubwa sana kiuhalisia. Lengo kubwa la Illuminati ni kuhakikisha kwamba wanafutilia mbali imani za dini zote, kutawala mawazo ya watu na kisha wanakalia kiti cha Petro huko St. Peter's Vatican. Mipango hiyo iliandaliwa tangu mwaka 1776 wakati mwanzilishi wa Illuminati Adam Weishaupt alipopata ufadhili wa fedha kutoka katika taasisi za kifedha zinazotawaliwa na familia ya Freemason ya Rothschilds. Makala iliyopita sikukwambia chimbuko au sikukueleza kiundani ilikuwaje uzao wa kwanza kutoka kwa Adam Weishaupt mpaka Freemason hii ambayo tunaiona. Sasa ungana na mimi tuichambue historia ya Freemason kuanzia mwaka 1776. Lengo kubwa la Illuminati ni kuhakikisha kwamba wanafutilia mbali dini zote, kutawala mawazo ya watu na kisha wanakalia kiti cha Petro huko St. Peter, Vatican City. Mipango hiyo iliandaliwa tangu mwaka 1776 wakati mwanzilishi wa Illuminati Adam Weishaupt alipopata ufadhili wa fedha kutoka katika taasisi za kifedha zinazotawaliwa na familia ya Kifreemason, familia ya Rothschild. Baadaye mtu mmoja ambaye alikuwa ni muumini wa Illuminati, Bwana Nubius, mwaka 1818 aliandika akiwa anaelezea malengo ya Illuminati kwamba ni kuhakikisha wanatawala katika dini zote ulimwenguni. Hata hivyo, Biblia inatuambia kwamba hilo limekuwa ni lengo la shetani tangu mwanzo, maana alisema kwamba nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu huko kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Katika pande za mwisho za kaskazini nitapaa kupitia vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 13. Illuminati walijua kwamba watakapofanikiwa kutawala katika kanisa la Roma, itawawia rahisi sana kutawala katika dini zote wakiwa wanatokea Vatican. Lakini pia Illuminati walijua kwamba Papa hawezi kujiingiza kwenye vyama vya siri, na hivyo wakawa na lengo la wao kuingia kwenye kanisa na kwa Papa, wakikusudia kutawala wote kanisa pamoja na Papa. Hivyo ikaandaliwa mipango ya muda mrefu, wazungu huita long term and worldwide plan, kwa ajili ya kufanikisha malengo ya Illuminati katika kile wanachokiita the New World Order. Katika kutekeleza mipango yao, Illuminati walibuni matumizi ya nambari, ishara pamoja na maumbo katika kutoa amri zao. Ishara hizo zinatokana na nguvu za shetani. Tukirejea katika kitabu cha Compton, anaeleza kwamba Illuminati hutumia ishara na alama katika kuamrisha watu, na ndio maana walianzisha matumizi ya pyramid au pembe tatu, ambapo juu ya pyramid hilo kuna jicho lenye maana ya utatu wa miungu wa Misri wanaoitwa Osiris, huyu ni mungu jua; Osis, huyu ni mungu mwezi; Horus, huyu ni mungu mwana. Kumbuka kwamba shetani huigiza kutoka kwa Mungu na kisha kupotosha maana halisi iliyokusudiwa na Mungu. Nikukumbushe tu, shetani hana uwezo wa kuumba wala kutengeneza kitu kipya tofauti na alichokiumba Mungu.
Katika kuhakikisha kwamba Illuminati wanatawala dini zote, walifanikiwa kuingiza matumizi ya maumbo na nambari ndani ya dini mbalimbali, ikiwa ni pamoja ya matumizi ya alama jua, alama ya nusu mwezi na alama za ndimi za moto na kadhalika. Kwenye kitabu cha Compton The Broken Cross ukurasa wa 17, na mnukuu, alisema kufikia miaka ya katikati ya 1800 taifa la Italy lilikuwa tayari limetekwa na Illuminati. Mwisho kunukuu. Kitabu cha The Broken Cross kinaendelea kuwa kufikia miaka ya 1960 tayari Illuminati walikuwa wamejiingiza katika dini zote ulimwenguni. Kitabu cha The Broken Cross kinaendelea kwa kusema kwamba kufikia miaka ya 1960 tayari Illuminati walikuwa wameshajiingiza kwenye dini zote ulimwenguni, na kauli hii inathibitishwa kutokana na mkutano mkuu uliofanyika Oktoba 4 mwaka 1965 ambapo dini zote sita zilikusanyika kwa ajili ya mkutano huo. Compton anasema kwamba hotuba hiyo ilifanyika ndani ya chumba maalum kwa ajili ya ibada za Illuminati kwenye jengo la Umoja wa Mataifa. Huo ndio ukawa mwanzo wa ujenzi wa hekalu linaloitwa The Temple of Understanding lililojengwa kwenye hekari 50 huko Potomac, Washington. Malengo ya ujenzi wa hekalu hilo yalionekana kuwa ni ibada za Illuminati kutokana na idadi ya madhehebu yaliyohudhuria kwenye mkutano huo. Hivyo basi, kile tunachokiona leo katika ulimwengu wa dini, siasa, uchumi, utamaduni na kadhalika ni matokeo ya mipango ya Illuminati ya kutaka kuutawala ulimwengu wote. Illuminati walifanikiwa kuanzisha taasisi za kidini, kiuchumi, kisiasa na kazi na ajira, zote hizo zikiwa zinafanya kazi kwa mwongozo wa Illuminati. Katika taasisi za kidini tunakutana na Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, yani World Council of Churches, ambalo lilianzishwa kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuziunganisha dini zote za Kikristo. Muunganiko huo unaitwa Mnara wa Babeli wa kiroho, na tayari kuna makanisa mengi ambayo tayari yameshajiunga kwenye umoja huo. Kuna baadhi ya siri muhimu ambazo Freemason hawataki zijulikane kwa watu. Ukichunguza kwa makini siri hizo utagundua mambo mengi, ikiwa ni pamoja na maana ya digrii ya 33. Lakini pia utagundua kwamba wale ambao mnasoma somo la historia, kuna topic inasema evolution of man, yaani uibukaji wa mwanadamu, kwamba mtu hakuumbwa kama Biblia inavyosema, ila ilitokana na mabadiliko ya viumbe kutoka hatua ya kwanza hadi hatua ya 9. Sasa ieleweke kwamba inaaminika kuwa chanzo cha topiki hiyo ni jamii hii ya siri ya Freemason. Jambo lingine ni kuwa wanasayansi sasa hivi wamekuwa wakipambana kila siku kujaribu kumzalisha au kuzalisha mtoto bila kuwepo na nguvu ya mwanaume au bila kuwepo na muunganiko wa jinsia mbili, yani mwanamke na mwanaume, kama ambavyo imezoeleka. Inasemekana akili hii ambayo wanaifanya Illuminati kwa sasa hivi au akili hii ambayo wanaifanya wanasayansi kwa sasa hivi ni wazo la Illuminati, ambapo ilitokea kipindi kile kwamba Adam alipotolewa ubavu kama Biblia inavyosema, wanadai aliwekewa yai kupitia kwenye chupa, yani test tube, na kisha akazaliwa Tubal-Cain bila msaada wa mwanamke. Hakika dunia inashangaza. Ukisikiliza na ukitazama yanayoendelea utabaki mdomo wazi. Wacha nikupe siri moja ndogo hapa. Baadhi ya watu wamekuwa wakitenganisha na wengine wakikataa kuwa Illuminati na Freemason ni vikundi viwili tofauti, ila ukweli ni kuwa huwezi kuwataja Illuminati bila kuwataja Freemason na huwezi kuwataja Freemason bila kuwataja Illuminati. Sasa nataka nikurudishe miaka ya nyuma kabisa, mnamo mwaka 1800 kulikuwa kuna nini? Basi nitakupa kila taarifa kuhusiana na Illuminati, Freemason, kwa nini basi wanahusiana. Dr. Albert Pike alizaliwa Disemba 29 mnamo mwaka 1809 akiwa ndiye mtoto mkubwa kwenye familia ya watoto sita ya Benjamin na Sarah Andrews Pike. Bwana Pike alizaliwa na kukulia kwenye familia ya Kikristo kwenye dhehebu Episkopa. Akiwa na miaka 15 alifanya mtihani wa Harvard College na akafaulu, lakini hakuweza kusoma chuoni hapo kwa sababu ya kukosa pesa. Aliamua kwenda kutafuta maisha. Alisafiri hadi kufika mahali panaitwa Santa. Aliendelea na safari yake Arkansas, ambapo aliajiriwa kuwa mhariri wa gazeti kabla ya kufanya kazi baa. Akiwa Arkansas alikutana na Mary Ann Hamilton na akamuoa Novemba 28 mwaka 1833. Waliweza kuzaa watoto 11 yeye pamoja na mkewe. Alipofikisha umri wa miaka 41 rasmi aliomba kujiunga na Freemason kwenye loji inayoitwa Western Star Lodge nambari 2 huko Ark, ikiwa ni mwaka 1850. Alipata digrii zake 10 za York Rite kuanzia mwaka 1850 hadi mwaka 1853, lakini pia alipata digrii ya 29 ya Scottish Rite mwezi March mwaka 1853 akiwa loji Albert Gallatin Mackey huko Charleston. Dr. Mackey mwenye digrii 33 alipata digrii ya 29 ya Scottish Rite mwezi Machi 1853 akiwa lodge ya Albert Gallatin Mackey huko Charleston. Dr. Albert anasema kwamba chanzo cha Freemason ni Adam anayesemekana kuwa ndiye Masonic wa kwanza kabisa. Mfano, kitambaa kinachoitwa apron wanachokivaa Mason wakiwa katika ibada zao wanadai kuwa ni sawa na ngozi aliyoivaa Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Lakini pia ujuzi wa kujua mema na mabaya aliopata Adam baada ya kula tunda walilokatazwa ulichukuliwa hadi kwa mtoto wa Adam aitwaye Seti na kisha kwa Nimrod ambaye ndiye mwanzilishi wa ujenzi wa mnara wa Babeli, yeye akiwa ni kitukuu cha Nuhu. Wakati Mfalme Suleiman alipokuwa anajenga hekalu, Freemasons wanaamini kwamba imani yao ilianzishwa tena. Mackey anasema kwamba Suleimani ndiye alikuwa Grand Master wao mkuu na lodge zote zilianzishwa na Suleimani. Baada ya kujua habari chache kuhusu Freemason, tuangalie sasa hiki kikundi cha pili kina uhusiano gani au kina uhusiano vipi na jamii ya siri ya Illuminati. Katika dictionary au kwa Kiswahili fasaha kamusi, wanasema kwamba Freemason is a member of a certain secret society, yani Freemason ni mwanachama wa chama cha siri au jamii ya siri. Hata hivyo, neno Freemason linatokana na maneno mawili, yani free na mason. Maana ya free ni huru na maana ya mason ni mtu mjenzi wa majengo katika fani ya uashi. Tunajua kuwa wajenzi wanaitwa carpenter, ila masons ni wajenzi uashi. Kwa mafundi ujenzi wa uashi wanafahamu kwamba wakati wanajenga, hasa kwa kutumia matofali, kila mstari wanaojenga huitwa course, kwa Kiingereza course. Hivyo pia Freemason wanapojenga wanajenga kwa kozi wanazoziita wao, sio kozi tena, wanaziita degree. Kabla ya kuwa mwanachama halisi wa jamii hii, kuna fomu ni lazima unajaza. Fomu hii inanikumbusha mimi kipindi nipo chuo niliwahi kuapa kwa kutumia Biblia katika majukumu yangu ya uongozi. Vivyo hivyo hata kwa wanachama au mwanachama mpya Freemason ni lazima ujaze fomu yao ili uweze kuwa mwanachama halali wa chama hicho kwa mujibu wa kitabu cha mwaka 84 cha Nevada Richo. Nitanukuu fomu yenyewe inavyosema kama ilivyoandikwa. Mwanzo wa kunukuu. Mr. Dash Dash, before you can proceed further in Freemason, it will be necessary to you to take an obligation appertaining to this degree. It become my duty as well as a pleasure to inform you that there is nothing containing the obligation that conflicts with the duties you owe to God, your country, your neighbor, your family, or yourself. With this assurance on my part, are you willing to take the obligation? Mwisho wa kunukuu. Tafsiri ya barua hiyo ni kwamba ndugu dash dash, kabla ya kuendelea zaidi katika Freemason, itakuwa muhimu kwa wewe kuchukua wajibu unaolingana na daraja hili. Inakuwa jukumu langu vile vile kukujulisha kuwa hakuna chochote kinachoingiliana wala kinachogongana pamoja na wajibu wako wewe unaompa Mungu wako, nchi yako, jirani yako, familia yako au wewe mwenyewe. Kwa uhakikisho huo kwa upande wangu, je, uko tayari kuchukua wajibu? Hiyo au huo ulikuwa ni mfano wa fomu ambao ulipatikana miaka 1900. Kama nilivyokuambia hapo awali, Freemason wao wanamwabudu Mungu wanayemuita Gaotu, mbunifu mkuu wa ulimwengu. Freemason hawamwabudu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sala zao zote huelekea kwa Gaotu. Gaotu ni mtu anayebuni ramani za majengo. Majengo unayoyaona katika nchi mbalimbali yakiwemo yale yaliyomo ndani ya nchi yetu yanatokana na ubunifu wa watu wanaoitwa Gaotu. Ni watu wenye elimu kubwa sana kuhusu mambo ya ubunifu wa ujenzi na majengo. Freemason nao ni wajenzi wa maadili wanayotaka wao, na pia wako au wapo na mbunifu wao mkuu ambaye ndiye wanayemwabudu. Jina lake ndio kutajia hapo, anaitwa Gaotu. Huyu ndiye mbunifu mkuu wa shughuli za Freemason katika ujenzi wa ulimwengu. Wengine ni watekelezaji tu. Mwanachama anapokiuka viapo hivyo hupotea kimiujiza. Wapo wanaoamini kwamba mtu anapokuwa Freemason hawezi kutoka kwenye chama hicho, wanasema once a Mason always a Mason. Lakini hilo si kweli, maana wapo walioingia kwenye vyama hivi vya siri bila kujua kwa undani kuhusu vyama hivyo, ikiwa ni pamoja na Freemason, na walipofahamu kwa undani walitoka. Watu hao wamekuwa msaada mkubwa kutoa siri za vyama hivyo. Katika miaka ya 1800, Captain William Morgan aliachana na chama hicho cha Freemason. Alikuwa amejiandaa kutoa siri zao zote, ndipo akakamatwa huko Niagara, New York, Marekani na kuuawa. Mwili wake haukuonekana hadi hivi leo. Freemason walianza mnamo karne ya 18 wakiwa ni moja ya kikosi cha mnyama wa nambari 669 katika kutimiza malengo yake. Wakati wa miaka ya 1260 ya mateso ya watu wa Mungu iliyoanza mwaka 533 AD na kuisha mwaka 1798 kwa Papa Pius wa sita alipokamatwa na kufia huko Ufaransa. Kulitokea mkakati wa kutaka kuendeleza utawala wa Rumi ya kidini na hivyo kuanzishwa kwa vikosi mbalimbali kwa ajili ya kutimiza malengo yao. Kumbuka, malengo hayo si muda mrefu tutashuhudia lengo kuu la Freemason pamoja na Illuminati likitimia. Kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 17 tunaona tena uhusiano kati ya Freemason na mnyama wa nambari 666. Kazi wanaoifanya Freemason ni kazi ya mnyama wa nambari 666. Ndiyo maana watashinikiza watu wawe na chapa au hesabu ya mnyama ndipo waweze kufanya biashara. Nataka nikupe ushuhuda au somo kabla sijamaliza. Nadhani umewahi kusikia juu ya cashless business. Ni biashara ambayo watu watakuwa wakitumia kadi ya electronics na sio fedha katika biashara zao. Ndio maana tunaona nchi mbalimbali Zikijiunga kutumia sarafu moja, ila lengo ni kutumia sarafu moja kwa dunia nzima. Hatimaye kikosi hiki kitahakikisha kwamba hakuna mfanyabiashara wala mnunuzi atakayefanya biashara au kununua isipokuwa amemkubali mnyama wa nambari 666. Dunia inakoelekea inasikitisha. Kuna taarifa au kumekuwa na stori kwamba ili mradi au ili ujiunge na Freemason basi ni lazima utatoa kafara. Aidha, anaweza akawa ni ndugu, anaweza akawa ni rafiki, lakini pia anaweza akawa ni mpenzi. Stori hizi ni kwa mujibu wa watu mitaani, wamekuwa wakisema ili kusudi huweze ukafanikiwe ndani ya Illuminati, basi hivyo vitu huenda ukavifanya kwa ajili ya kupata mafanikio. Lakini ukweli hasa ni upi? Ukweli hasa ni upi kuhusiana na maneno haya? Illuminati Season 2 tumeishia kutazama uhusiano baina ya Illuminati pamoja na Freemason, lakini haijaisha, kwani Illuminati Season 3 tutatazama sasa ni vigezo gani lazima mtu awe navyo ili aweze kujiunga kwenye jamii hii ya siri ya Illuminati. Lakini pia je, taarifa zinazosemekana kwamba kuna sadaka ambayo ni lazima kila mtu aweze kuitoa, je, ni za kweli? Basi season 3 ya Illuminati au Freemason nitakuelezea kinaga ubaga. Nataka nikuache na mfano mmoja tu, mfano ambao watu wengi wana uwezo wakauchukulia kama ni mfano wa kawaida. Mwanadamu anapolala usiku anaamini kwamba yeye ndiyo yeye, anaamini kwamba asubuhi ataamka, anaamini kwamba kesho itafika. Lakini ningependa kukwambia kwa mujibu wa vitabu vya dini vinaeleza kwamba tunapolala usiku, basi Mungu hutuma malaika wake kwa ajili ya ulinzi juu ya afya zetu, juu ya miili yetu. Kwa nini hasa nimetoa mfano huu? Wanadamu tunaamini kwamba sisi ndio tumefika juu ya uelewa wa mambo yote, lakini ukweli ni kwamba tuna vitu vingi sana vya kujifunza. Utachagua mwenyewe kusuka ama kunyoa, kujiunga na Illuminati au kutafuta utajiri ambao ni wa haki. Sijaeleza kwamba Illuminati ni wabaya, sijaeleza kwamba Illuminati ni wazuri. Mwenye sikio amesikia. Roho wa Bwana aambia makanisa. Huu ni mstari wa Biblia ambao ukiutafakari vizuri utaelewa ni nini naeleza. Ni mimi William Benedicto wa Ijue Dunia, au ukipenda niite Will Be the Big Boss.